Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara nyingi sana wanasema kwamba mtoto kwa mama huwa hakui, yaani mtoto kwa wazazi wake huwa hakui, hata kama akiwa mtu mzima kiasi gani. Unaweza kukuta ni mbaba wa miaka labda 60, lakini anapokutana na mama yake unakuta anadeka pia, mama nini na nini, hata anaweza kuwa wanataniana. Ni vitu vya kawaida sana katika jamii yetu ya Kiafrika. Mara nyingi sana unakuta mtoto wa kwanza au mtoto wa mwisho waga wanadeka sana, au unasikia yani huyu mamake kamdekeza kweli. Mara nyingi kina baba waga wanasema hivyo, yani huyu akili yake sijui ikoje bwana, si unajua ndo mtoto wa kwanza, si unajua ndo mtoto wa mwisho. Ingawa mara nyingi tena huwa tunaambiwa kwamba mtu anadeka kulingana na mazingira. We kama ukiwa ni wale watu ambao tumeolelewa kwenye milo yetu miwili ya siku au mmoja, kudeka mara nyingi inakuwa ni nadra sana kwa sababu ya mazingira ya nyumbani au inakuwaje. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba mtoto anayedeka sana au aliyedekezwa mno anakuwa ni mtoto fulani ambaye hata mambo yake ambayo anakuwa anayafanya yani ni yale, yani mtoto fulani hivi, yani anakuwepo kuwepo tu. Mara nyingi wanasema hata akili zake darasani zinakuwa yani hazisimami vizuri kama watoto wengine kulingana na vile ambavyo amedekezwa. Sijajua kauli hii huwa ina ukweli kiasi gani, lakini ni kauli ambazo zimekuwa zikisemwa katika mitandao tofauti tofauti kwamba kadekezwa na mama yake sana huyu, ulione toto gani lenyewe hili limedeka mno, halina akili. Unakuta mpaka mnakuta mzazi anakuwa anajisikia vibaya kusemwa vile kwa mtoto wake kwamba amedeka sana, kwa hiyo ni kama vile hana akili, labda darasani anafanya vibaya kulingana na namna ambavyo amemdekeza. Kauli hii imekuwa ikimkera sana Irene Uwoya na kuambiwa kwamba anamdekesha sana mtoto wake na ameonekana kama mtoto fulani hivi ambalo yani yupo yupo tu, alafu wengine mara wamekuwa wakimuhusisha na kusema kwamba atakuwa sio riski. Kwa nini mtoto wa kiume anakuwa anadeka vile au anakuwa yani anaambatana sana na mama yake, kitu ambacho kwa Irene Uwoya kimekuwa tofauti na kuweza kuchukia kile ambacho watu wanakuwa wanakisema kwa mtoto wake. Tunafahamu kwamba Irene Pancras Uwoya alijaliwa kupata mtoto mmoja ambaye alimzaa na marehemu Ahmad Ndikumana aliyekuwa mcheza mpira wa timu ya taifa ya Rwanda miaka iliyopita hapo nyuma. Ahmad Ndikumana alifariki mwaka 2017 na alibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume pamoja na Irene Uwoya ambaye anakwenda kwa jina la Krish Ndikumana. Tunafahamu kwamba ni mtoto ambaye amelelewa sana na mama kuliko baba. Irene na Ndikumana waliishi pamoja, lakini baada ya kuja kutengana, Irene akaa na maisha yake, Ndikumana akaa na maisha yake. Kwa hiyo mtoto aliweza kulelewa na mama yake na mpaka leo Krish anaishi na Irene na ana mtoto huyo huyo mmoja. Tunajua mtoto akiwa mmoja mama anakuwa anamdekeza nini na nini. Sasa kuna baadhi ya watu katika mitandao ambao wamekuwa wakimwataki yule mtoto na kumwambia Irene Uwoya ana malezi mabaya, alafu mtoto mwenyewe wa kiume anakuwa anaenda naye sehemu, anatembea tembea na mama, atakuwa sio riski, atafuata tabia za kike, kitendo ambacho kimekuwa sio kizuri kwa Irene Uwoya kuweza kukipokea, na hata kwa mzazi yoyote yule asingeweza kupokea kitendo kama hicho. Yani unaambiwa kwamba mtoto wako amekuwa yani hivyo. Unajua mzazi ni wa kike, mtoto ni wa kiume, labda hatatoka na nani, hana baba, baba yake ameshafariki, alafu ana hang na mama sana kwa sababu ndiye anayemlea. Kwa zile kauli kwa Irene Uwoya zimemuumiza kiasi kikubwa na kusema kwamba watu ambao wanamsemea hivyo kwa mtoto wake waache mara moja, sababu ni kitendo ambacho kinamuumiza sana na si kizuri kiasi kikubwa. Tuliona juzi juzi hapa ilikuwa ni birthday party ya mtoto wake, watu alivyomposti akawa anamposti mtoto wake sijui nini na nini, watu wakaanza kumtukana, wakasema mtoto wake sio riski. Unajua yule mtoto watu wanasema eti ni mrembo. Sijui kwa nini mtoto wa kiume anakuwa mrembo. Tunasema ni handsome bwana, sio mrembo. Mrembo ni mtoto wa kike na nyinyi nao bwana. Yule mtoto ni handsome fulani, unajua ukimuona tu unajua Irene ni mzuri. Tuzungumze ukweli, Irene Uwoya ni mzuri, ana macho fulani hivi makubwa, macho ya vikombe yale. Kwa hiyo mtoto wake alimfanana sana, yani yule mtoto wa kiume alimfanana sana mama yake. Na mara nyingi watoto wa kiume wa kwanza mimi naonaga huwa wanafanana na mama zao, au unasemaje ndugu yangu? Msije basi mkanichamba na mimi, ila mimi naonaga mara nyingi watoto wa kiume wa kwanza wa kwanza huwa wanafanana na mama zao na watoto wa kike huwa wanafanana na baba zao. Kwa hiyo mtoto alimfanana sana Irene. Katika kumfanana mama kwa ule urembo alionao Irene Uwoya na unavyomuona yule mtoto akawa sasa ile kopi ya mama imeenea kirangi kile. Baba yake alikuwa ni mweusi, lakini amepata rangi ya mama yake, rangi fulani hivi, rangi fulani vile ya chocolate fulani, mtamu mtamu, mweupe mweupe hivi, mzuri mzuri, Irene alivyo. Kwa hiyo mtoto kurithi vile, watu wamekuwa wakisema kwamba atakuwa kama mama yake mpaka hata matendo ya mama yake, kitu ambacho sio kizuri kumsemea yule ni mtoto wa kiume na mama ni mwanamke. Tunafahamu kwamba matendo ya mwanamke na ya mwanaume ni tofauti. Mwanaume anaoa, mwanamke anaolewa, mwanaume yani kila vitu viko tofauti sana, ingawa sisi sote ni binadamu tumeumbwa sawa, lakini mwanaume aliumbiwa uume, mwanamke aliumbiwa uke. Kwa hiyo vile vitendo ambavyo vinakuwa vinaendelea vinamuumiza sana, na baadhi ya watu ambao wamekuwa Akisema kwamba vile ambavyo anamlea anamdekeza kupitiliza. Sasa hizo kauli zimemkera sana Irene Uwoya na kusema kwamba watu ambao wanamfanyia vile mtoto wake waache mara moja. Ni kauli ambavyo sio nzuri na zinamuumiza. Alisema kwamba unakuta mtu anamwombea maneno mabaya Krishi, eti kisa nimezaa mtoto mzuri, naomba waache, na mtu akitaka kunivuruga basi amuongelee Krishi vibaya. Kauli ambayo aliisema wale watu ambao wamekuwa wakimwombea mabaya na kusema kwamba atakuwa sio riziki huyo, mtoto gani wa kiume anakuwa anafanana na mama yake, mtoto gani wa kiume anakuwa na hang sana na mama yake, anadekezwa sijui nini na nini. Sababu unajua Irene amemlea mtoto katika mazingira yale ya kizungu kizungu, sijui Krishi unataka nini. Hata mara nyingi unakuta wanakuwa wanajirekodi, wanacheka, wanafurahi, wanavaa sare muda mwingine. Kwa kile kitendo watu wamekuwa wakikichukulia kwamba anavomlea vile vibaya, kwamba wao wanaona ni malezi mabaya. Sijajua kwa upande wako utakuwa unaona ni malezi mabaya au ni malezi mazuri, na unaweza ukayazungumziaje? Lakini baadhi ya wadau katika mitandao ya kijamii wamekuwa kila anapomposti mtoto wake wanamwattack na kumsemea vibaya, kitendo ambacho kwa Irene Uwoya kimekuwa sio kizuri na kinamuumiza kiasi kikubwa, na kusema kwamba ukitaka kumvuruga basi uweze kumsemea vibaya mtoto wake na kumwombea mabaya. Kwa hiyo amewakanya wale wote ambao wanaendelea kumsemea vibaya Krish waache mara moja, si vizuri kabisa, kwa sababu anasema hata kama ungekuwa ni wewe mzazi, mtu anamsemea maneno mabaya mtoto wako usingejisikia vizuri. Kwa ana imani kabisa wale wote ambao wapo katika mitandao ni wazazi, na hata kama sio wazazi pia wamezaliwa na watakuja kuwa wazazi wa baadaye, basi waimagine kwamba watoto wao ndo wanafanyiwa vile, au mzazi wake ndo anaambiwa vile kwa yeye kwamba wewe mtoto wako fulani ni mbaya, sijui mtoto wako hivi, watajisikiaje? Kwa kile kitendo ameweza kusema hakimpendezi hata theruthi, hakimpendezi hata kidogo. Wale watu ambao wanafanya vile basi waache mara moja, na wakitaka kumvuruga basi waendelee kumsemea vibaya Krishi, ni kitu ambayo utaendelea kumkera. Kwa hiyo sijajua kwa upande wako unaweza kuzungumziaje malezi ambao Irene Uwoya anamlea mtoto wake, kwako unaona ni mabaya au unaona ni mazuri, ni malezi ya kawaida kama wazazi wengine ambao wanawalea watoto wao? Kwa hiyo unaweza kuweka comment yako alafu tutapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine, ujisikie uko nyumbani. Karibu kwa kulike na kucomment na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.